Kama zawadi yetu. Tunatambua jinsi tunavyoteseka kutokana na kuvunja amri zako, na amri kuu ambayo tunazungumza wiki hizi mbili tatu ni ile ya uliotueleza katika kitabu cha Mwanzo, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sisi kwa ukaribu wetu tunatafuta mbinu, njia za kuweza kuzuia uzao. Basi e Mungu, kwa kadiri ya mapenzi yako utujalie msamaha wako kwa sababu ya kukiuka amri yako. Na pia tunapowasilisha kipindi hiki cha madhara ya kutumia vidhibiti mimba, vile ambavyo vinazuia uzao, basi umjalie kile anasikiliza kipindi hiki aweze kupata kukurudia wewe kwa toba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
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 Basi wapendwa mnaotusikiliza, leo tunahitimisha mada hii ya madhara ya vidhibiti mimba. Sio kwamba tunataka kumaliza leo, lakini hitaji la wasikilizaji wetu ni kupata uponyaji. Watapataje uponyaji? Wataondokana vipi na madhara haya ambayo kweli yamewakumba na yanawatesa kila siku? Basi kabla hatujaanza kipindi, kama dada Hepe alivyosema, tutazungumza leo madhara ya vipandikizi halafu vitanzi. Lakini kabla ya kuanza madhara hayo, nikiri kwamba kuna maswali mengi sana na ujumbe mfupi mwingi sana ambao mmeleta, ambao ndugu yangu hapa Grace anasema hakuweza kuhudumia wote kwa bahati mbaya sana. Lakini tunaamini Mungu yupo, tutajitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu kuwahudumia kila mmoja kwa kadiri ya mahitaji yake. Sasa niseme hivi kwamba kuanzia juma lijalo, nadhani kwa majuma miezi miwili kama miwili na nusu hivi, tunataka tuwafundisheni namna ya kuweka mpishano wa uzao, yani mzae kwa kupangilia, kwa kutumia njia ile ambayo Mungu ameweka, ndiyo njia ya ute au uzazi wa mpango kwa njia ya asili, wengine tunapenda kuita njia ya maumbile.
Na nusu
Kwa hiyo tunapoanza juma lijalo, nataka tu ni waombe wapendwa wasikilizaji wetu wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kwamba mtakapofika Jumanne ijayo, mtakapofungua redio yenu Jumanne ijayo, muwe na vitu hivi, vifaa vya kusomea. Sasa tutakuwa darasani, vifaa vya kusomea, muwe na daftari kubwa, hata kama ndogo unayo hamna shida, usije kusema mbona fedha nyingi sana siku hizi hali ngumu ya maisha. Basi uwe na daftari, uwe na makaratasi meupe. Ukipata makubwa ni vizuri zaidi, lakini meupe kama unaweza kuyapata hayo, au hata kama umekosa meupe, leta hata makaratasi ya mistari, lakini yawe na ukubwa wa A4. A4 ni kama karatasi hizi za kawaida za kuchapia, kama za kuchapia ni A4. Basi uwe na makaratasi hayo, pia uwe na rula. Lakini kama Mungu hajakujalia uwezo wa kusoma na kuandika, usijali, Mungu amekupa uwezo mwingine wa kusikia vizuri na kuzingatia kwa uhakika. Kwa hiyo uwe na rula, uwe na penseli. Watoto wa shule msingi wanajua ni penseli, mkienda sekondari penseli mnaisahau. Penseli ile ya kuchorea, kuchorea maumbo, kuchorea, kuandikia pale mwanzoni naanza na penseli. Uwe na kalamu za rangi au marker pen, ukiwa nayo moja mbili sio vibaya. Uwe na ball point pen. Na nyumbani mwako hapo unapokaa, nadhani unayo meza ya kulia chakula, nadhani unayo meza ya kulia chakula. La basi kama unapanga kwenye chumba kimoja tu, mahali pa kuweka meza ya chakula haipo, basi walao unayo coffee table, kile au stuli, Kistuli au kile kimeza kidogo cha kunywa chai.
au stuli ile. Ndio.
Kama hicho hamna kabisa, basi hamna shida. Mungu amekupa miguu mizuri, unakaa kwenye sakafu kama ipo sakafu, ipo. Alafu unaweka daftari yako miguu kama watu wa shule msingi, alafu unaandika.
Ndio.
Usijali. Basi naamini hivi vitu tutakuwa navyo. Nirudie, naomba juma lijalo utakapofika, utakapofungua kituo Radio Maria saa 9 kamili inapofika, uwe na daftari, uwe na makaratasi meupe, uwe na rula, penseli, kalamu za rangi na ball point pen kwa ajili ya kuandikia maelezo ambayo tutaanza kukupatia. Nataka nikuahidi kwamba safari hii Tutakuwa darasani kweli. Tunataka kila mmoja aelewe njia hii ya maumbile ili aondokane na utumwa na manyanyaso ya matumizi ya vidhibiti mimba. Baada ya hapo nimkaribishe Pastor Grace, atakuwa msemaji wangu leo mkubwa. Mimi nitakuwa nachombeza hapa na pale kwa ajili ya kuanzisha mada hii ya vipandikizi mintarafu madhara yake na mengineyo. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Leo tunazungumzia vipandikizi. Vipandikizi ni nini na madhara yake? Kwanza niseme kabisa sifa kubwa ya kipandikizi ni kuwa ina uwezo mkubwa wa kuwafanya tasa mamilioni ya wanawake katika nchi zinazoendelea, kama mojawapo nchi yetu ni nchi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo wanawake wanaotumia vipandikizi kwa asilimia kubwa wanakuwa tasa. Sasa niseme vipandikizi ni nini? Hii ni chachu au homoni itwayo levonorgestrel inayowekwa katika vifuko 6. Baada ya kuwekwa, chachu hii huanza kufanya kazi masaa 24 hadi miaka 5. Kila kifuko huwekwa microgram 36 za chachu ya crystalline levonorgestrel na kila kifuko kina urefu wa mils 34 na upana wa mils 2.4. Kiasi cha microgram 30 ya progestin husambazwa katika damu kila siku. Aina nyingine ya vipandikizi ni ile inayoitwa Norplant 2 yenye vifuko viwili na Implanon yenye kifuko kimoja. Vikiwako mwilini, vipandikizi hivi hudumu kuanzia miaka 2 hadi 3. Vipandikizi hivi hufanya kazi sawasawa na vidonge vya majira, ila vina uwezo mkubwa wa kuua mimba changa kutokana na kuharibu ngozi nyororo ya mji wa mimba. Utendaji wake. Vipandikizi vikiwa ndani ya mwili hufanya kazi zifuatazo. Moja, kuzuia yai kukomaa na kuchopoka kutoka katika kokwa. Mbili, kuzuia utengenezaji na ukuaji wa ngozi nyororo ya tumbo la uzazi. Na tatu, kugandisha ute wa mlango wa tumbo la kizazi. Naomba nirudie. Vipandikizi vikiwa ndani ya mwili hufanya kazi zifuatazo. Ya kwanza, kuzuia yai kukomaa na kuchopoka kutoka katika kokwa. Mbili, kuzuia utengenezaji na ukuaji wa ngozi nyororo ya tumbo la uzazi. Na tatu, kugandisha ute wa mlango wa tumbo la kizazi. Vipandikizi hivi huwekwa kwenye mkono wa mwanamke baada ya kufanyiwa operesheni ndogo katika ngozi yake sehemu ya chini ya kiwiko cha juu cha mkono. Vipandikizi hutengenezwa na kampuni ya Wealth IS ya Marekani chini ya usimamizi wa halmashauri ya idadi ya watu na kugharamiwa na shirika la misaada la Marekani, yaani USAID. Huo ndio utendaji wa vipandikizi. Madhara yake, wanawake wanaotumia vipandikizi wanapata madhara gani? Madhara haya yamegawanyika. Kuna madhara ya kawaida, kuna madhara makubwa. Madhara ya kawaida anasema kwamba mwanamke anapata mabadiliko katika hedhi. Wanawake wengine kutoka damu kidogo sana na wengine hakuna damu kabisa. Wengine kuongezeka uzito kati ya kilo 2 hadi kilo 5 kwa mwaka. Wanawake wengine kunyonyoka nywele katika paji la uso. Wengine wanapata maumivu makali ya miguu. Wengine wanapata mabadiliko ya tabia, yani wanakuwa na huzuni mkubwa au wasiwasi mkubwa, yani hawajiamini. Hayo ni madhara ya kawaida. Kuna madhara makubwa yanayohitaji matibabu ya haraka. 1, kutoka damu nyingi. 2, kutoka damu ya mwezi kwa muda mrefu. 3, kutotoka damu kabisa. 4, maumivu makali kwenye kinena. 5, kuumwa kipanda uso au maumivu makali ya kichwa. Na 6, kuathirika sehemu iliyowekwa vipandikizi, yaani kuwa pekundu, kuvimba au kutoa damu. Wanawake wengine waliotumia vipandikizi walieleza matatizo yafuatayo. Wanawake wengine walisema matatizo ya kuona mianga mianga, kuona kidogo na wengine kutoona kabisa. Wengine walipata mabaka mabaka mwilini. Wengine walikosa hamu ya tendo la ndoa. Wengine walipata matatizo ya moyo. Wanawake wengine walipata kichefuchefu. Wengine walipata mkandamizo wa damu. Wengine walipata uchovu. Wengine kupungua uzito. Wengine walipata kizunguzungu. Mtaalamu Farida Akhtar na wengine ameongeza kuwa watumiaji wa vipandikizi hupoteza fahamu mara kwa mara.
Asante sana. Hayo ni baadhi ya madhara ya vipandikizi. Niseme tu kwamba madhara haya hayampati mtu mmoja yote, hapana. Kila mmoja anapata madhara kulingana na mambo mengi tu. Mmojawapo, muda wa kutumia. Umetumia muda gani? Inategemea pia una umri gani. Inategemea pia kama unavuta sigara au kunywa pombe au hapana. Inategemea pia uwezo wa mwili wako wa kupambana na maradhi mwilini. Yote hayo yanachangia. Na hata mimi nilipokuwa kule safarini nilikuwa naongea na wachungaji, na baadhi ya wake za wachungaji walikuwa hawajui kabisa kwamba eti kutoona kunahusika na vipandikizi. Walikuwa hawajui kabisa. Maana wengine tayari wanavaa miwani. Nilipouliza kuna shida gani, wasema kweli hatufahamu, lakini nimekuwa katika Norplant for, anasema kwa miaka 3, miaka 4. Sasa anashangaa tu kwamba macho yake yanaanza kupoteza uwezo wake wa kuona. Kwa hiyo wapendwa ambao mnatusikiliza, vipandikizi kama Grace alivyowasomeeni vina sifa kubwa moja tu, ziko sifa nyingi kubwa, lakini hii kubwa mnaomba muielewe kwamba vina uwezo wa kuwafanya wanawake mamilioni kuwa tasa. Ni kama ni zana ya uzazi wa mpango sijui, lakini ni dawa au ni chachu ambayo inazuia mwanamke kupata mimba kutokana na kuzuia kokwa kukomaa au kuchopoka, lakini hasa kwa sababu ni kiua mimba, inazuia utengenezaji na ukuaji wa ngozi nyororo ya tumbo la uzazi. Kwa hiyo mwanamke ambaye anatumia vipandikizi anafikiri anatumia uzazi wa mpango, kumbe anakuwa anaua watoto wake bila yeye kujua, kwa sababu mimba ambazo zinauawa ni zile ambazo umri wake ni kati ya kutungwa mimba hadi walao majuma 3 4 baada ya hapo. Kwa hiyo wanawake wengi wanaweza kuwa wanatoa mimba lakini hawajui. Na niseme hivi kwamba kila mwanamke ambaye anatumia vidhibiti mimba afahamu kwamba ameanzisha vita dhidi ya uzazi wake, dhidi ya afya yake, lakini pia dhidi ya watoto wake yeye mwenyewe. Labda kwenye kipindi cha maswali na maoni yenu mtatuambia zaidi kuhusu hali hizo, na kama kuna mmoja anaona kwamba ameguswa na jambo hilo, basi nadhani atatoa ushuhuda. Kwa vile vile nilipokuwa kule Zambia, wakina mama hata kina baba walishuhudia jinsi jinsi maisha ndani ya nyumba inavyokuwa na matatizo. Mmoja aliniambia nini kwa vile kwamba alikuwa anatumia akiamini kwamba ataongeza mapenzi kwa mume wake. Kumbe alishangaa kwamba baada ya kutumia alimuona mume wake kama adui. Maana yake alikuwa hana hamu ya kulala naye katika kitanda kimoja, na alichofanya aliamua kwenda kulala kwa chumba cha watoto. Alimwacha mume peke yake akaenda kulala chumba cha watoto. Kwa hiyo ikawa shida kweli katika familia zile na katika familia ile, na kwa sababu hiyo pengine yawezekana ikawa ni chanzo au sababu kubwa ya wanaume kuwa wanaume wa ndoa kuwa na wanawake wa nje, na pengine hata inaweza kueleza sababu za mitara ya mwanamume kuamua kuwa wanawake wengi, au pia yawezekana pia ikaeleza sababu za wanawake kuwa na nyumba ndogo. Basi hayo mnafahamu sana. Ngoja nimkabisa Grace aweze kuwashirikisha madhara ya vitanzi. Tunafanya haya haraka haraka ili juma lijalo tuanze ile njia yenu ambayo mnaitarajia sana na mnasubiri kwa hamu ya njia ya uzazi wa mpango kwa njia ya asili. Grace, basi tushirikishe tena vitanzi, vifaa vya kifo.
Asante.
Karibu.
Asante. Kitanzi maana yake ni nini? Kitanzi ni kifaa kidogo cha plastiki chenye vinyuzi mwishoni ambacho huwekwa kwenye mji wa mimba kupitia uke. Nyuzi zinafungwa kwenye kitanzi hutokeza kupitia mlango wa mji wa mimba. Mtumiaji anaweza kugusa nyuzi hizo kama anataka kujua kama kitanzi alichowekwa bado kipo. Zipo aina mbili tu za vitanzi. Aina ya kwanza ni ile LNG 20, huitwa pia Mirena. Husambaza dawa ya LNG ambayo ni aina ya progesterone. Kitanzi hiki kina uwezo mkubwa zaidi kuzuia mimba kuliko cha shaba na kufanya kazi kwa miaka 5. Kitanzi cha aina ya pili ni kile cha shaba ambacho kinaitwa Copper IUD, Copper T 380A. Kinatumika sana katika soko. Waya wenye madini ya shaba huzungushiwa kwenye shina la kitanzi lenye umbo la T. Inafanya kazi kwa miaka 10 na ina nguvu sana. Kitanzi kinafanya kazi namna gani? Yaani utendaji wake. Aina zote za vitanzi huzuia mimba kutokana na kuharibiwa kwa tumbo la uzazi ambamo mtoto angekaa, hivyo vinaua mimba changa. Kufanya ute wa mlango wa tumbo la uzazi kuwa mgumu, hivyo kuzuia mbegu kupita kwa urahisi. Inazuia ukuaji wa ngozi nyororo ya tumbo la uzazi na hivyo kuzuia mtoto kujipandikiza. Mtoto akishafika hapo hawezi kujipandikiza, anakufa na masalia yake yanatoka pamoja na damu ya mwezi. Kitanzi cha shaba hutengeneza sumu kwa mbegu kikiwa katika mji wa mimba, hutoa sumu ambayo huua mbegu. Utaalamu: kabla ya kuwekewa kitanzi, mwanamke anapaswa kupima nyonga, majimaji ya ukeni, magonjwa ya zinaa na kama ni mjamzito. Vitanzi huwekwa na watu waliosomea fani ya uganga. Uwezo wake: kutumia LNG, mwanamke mmoja kati ya 100 anapata mimba. Katika miaka 5, kwa wanawake 100, wanawake 7 wanapata mimba. Ukitumia Copper T, wanawake 6 kati ya 1000 wanapata mimba. Kwa miaka 10, wanawake 20 mpaka 30 wanapata mimba katika kila wanawake 1000.
Kwa vile inafahamika kuwa kitanzi kinaharibu ngozi nyororo ya mji wa mimba, sehemu muhimu ya mtoto kutunzwa na kukua, basi uwezo wa kitanzi katika kuua watoto hao ni mkubwa. Hivyo kitanzi huua watoto wengi zaidi katika mwaka. Huo ni utendaji wa kitanzi. Je, kitanzi ni salama?
Ngoja kwanza kabla hujaenda huko, nilikuwa na ningetamani urudie sehemu hii ya kwamba kitanzi kinaua watoto na kinaua watoto wengi katika mwaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Hebu kwa vile ndio hapo, kwa vile hapo
Hapa. Kwa vile inafahamika kuwa kitanzi kinaharibu ngozi nyororo ya mji wa mimba, sehemu muhimu ya mtoto kutunzwa na kukua, basi uwezo wa kitanzi katika kuua watoto hao ni mkubwa. Hivyo kitanzi huua watoto wengi zaidi katika mwaka.
Sijui maana yake nini. Nilikuwa najaribu kupiga mahesabu kwamba kama kwa mfano mwanamke mwenye mwandamo wa kawaida wa siku 24, tunaamini kwamba katika kila mwandamo kuna siku za uzazi, na kwa vile ni siku 24, basi mwanamke huyu ana uwezo wa kuwa na siku za uzazi miandamo 12.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama tendo la ndoa linafanyika katika siku hizi za uzazi, maanake mwanamke huyu anaweza kupata ujauzito, yani kinadharia mimba 12 katika mwaka.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Maanake nini? Kwamba sasa akiweka kitanzi, na kwa vile umesema kwamba kitanzi kinaharibu ngozi nyororo, napata picha kwamba kumbe kitanzi kinaweza kuua watoto 12 kila mwaka kwa mwanamke aliyekiweka.
Ndio.
Ni idadi kubwa yani.
Ni kweli kabisa.
Unajua, nafikiria angalia tu jinsi serikali inavyokuwa kali, kama hata tu mtu mkanyege, mwendesha gari amkanyege mtoto barabarani, basi jumuiya yote iko pale itakuzunguka, na sio dereva asipoangalia anaweza naye pia kauawa na watu gari kuchomwa moto.
Ndio, na gari kuchomwa moto. Ndio.
Sasa hasira hii ambayo tunaelekeza kwa dereva huyu aliyemkanyaga mtoto, au uko Morogoro juzijuzi hapa, sio mara nyingi Morogoro wameokota watoto wametupa pembeni mwa barabara, na unaona jinsi jamii inavyosimama na kukemea vitendo vile.
Ndio.
Inakuwaje jamii hii ifumbe macho kukemea vitendo vya mauaji ya watoto ambao bado hawajazaliwa? Ninashindwa kuelewa kuna shida gani hapa, na inakuwaje baadhi ya watu waanze kushabikia, tena wengine madaktari kuamua kuua watoto kabla ya kuzaliwa. Daktari huyu angemua mtu aliyekushazaliwa, nina hakika dunia ingepiga kelele kweli kweli, lakini anapomua mtoto ambaye hajazaliwa dunia inakaa kimya.
Ndio.
Nilikuwa na jaribu kuangalia hapa, na unajua mimi bahati nzuri nimesoma sana Biblia na nafurahi kusoma Biblia. Kuna wakati pia nilikuwa nasoma Quran. Sasa katika Biblia uliposoma kwamba kitanzi yani kinafanya kazi kama kinawekwa na daktari na kupitia sehemu zile za siri za mama ndio inakaa katika mji wa mimba.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria kitanzi kinafanana na lile joka, dragon, joka lile joka lile kubwa ambalo wapendwa mnaonisikiliza, mnaosikiliza sasa hivi, kama mna vitabu vyenu hapo Biblia takatifu au kama hamna basi wala tumnukuu maneno haya sehemu hii kwamba mwende mnukuu kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo kitabu cha mwisho katika Biblia takatifu, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia takatifu, Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza, someni tu mpaka aya ya 9 mpaka hata sura yote.
Joka. Ndio.
Nataka tu muone pale sehemu ile inapotokea ukinzano kwamba joka huyu anasimama chini ya miguu ya mwanamke ambaye ana utungu wa kuzaa, tayari kuzaa, ili amle mwanaye atakapozaliwa. Ndivyo kitanzi kinavyofanya, kinakaa sehemu ile ile ambapo mtoto angefika na yeye kukaa. Kwa hiyo kinyoka sawa kimetangulia, kila mtu anayemla anayekuja pale inamla, inamdonoa, anakufa, inamdonoa, anakufa. Kwa hiyo kitanzi ni joka kabisa kabisa, na hapa sitaki kumumunya maneno, ni joka ambalo wanawake wanaliweka matumboni mwao kwa ajili ya kuua vitoto vichanga. Hali kadhalika vipandikizi ni vijoka, umesema vinakuwa vingapi? Vinakuwa sita.
Sita.
Vile vidudu vinakuwa sita, vingine viwili, kingine kimoja.
Kimoja.
Hivi navyo ni vijoka, ni kama nani nini, unajua, sijui kilugha, mimi kilugha nasema imbeku, unajua mimi ni Matengo.
Ndio.
Vidudu vile kwa hiyo ni vijoka hivi vinakaa vinawekwa kwenye mkono wa mwanamke. Vikikaa pale basi kazi yake ni kutema sumu, ndio ile levonorgestrel ile ndio ile sumu, vinatema tu, vinakwenda wapi?
Ndio.
Kwenye mji wa mimba, kufanya nini? Kuharibu ili mtoto asiweze kukaa pale. Unajua, ninapotafakari mambo haya ninapata uchungu, lakini pia nawaonea huruma wanawake. Inakuwaje bado mnaweka majoka tumboni mwenu hata hamuoni huruma kwa watoto wenu? Inakuwaje mtu uvumilie kukaa na lidudu katika tumbo lako la uzazi ambalo sio sehemu yako, unakaa nalo tu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka sijui nisemeje Grace, sijui mwenyewe wanawake.
Ndio.
Basi hebu ambie kwanza madhara yake ndio tuwaruhusu kuchangia. Karibu.
Asante. Madhara yake: matatizo ya hedhi kutokana na kutoa damu nyingi na michubuko, kutoka damu matone matone au damu kidogo au damu kidogo sana wakati wa hedhi. Vitanzi vyaweza kutoboa au kuchana au kuzama katika tumbo la uzazi. Kitanzi kinaweza kusukumwa nje ya tumbo la uzazi. Saratani ya matiti, kulainika matiti, mabadiliko ya tabia.
Katika gazeti moja leo jana umeandika daktari, mtu mmoja ameandika kwamba leo hivi wanawake wengi wanateseka na saratani za matiti.
Ndio.
Sasa alipouliza daktari mmoja alisema kimoja kinachochangia, mengine yako mengine, lakini kimoja ambacho kinachangia ni matumizi ya vidhibiti mimba, contraceptives. Kwa hiyo kama wanawake mnaona sasa, au kama jamii inaona sasa kwamba kiwango cha watu wanaopata saratani, wanawake wanaopata saratani kinaongezeka, wasishangae, wanaitafuta kwa makusudi.
Kuumwa kichwa na kuumwa miguu. Madhara makubwa mengine: kutopata au kuchelewa kupata hedhi, kutoka damu nyingi, maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, maambukizo ya magonjwa ya zinaa na ukimwi, kutoa harufu mbaya sehemu za siri, kupata homa kali hadi zaidi ya nyuzi joto 38%, utoaji wa mimba. Ushahidi unaonyesha kuwa mimba nyingi zinatolewa kwa wanawake waliowekwa vitanzi walao mara tatu kwa mwaka. Vitanzi husababisha kuzaliwa watoto kabla ya umri wao pamoja na kuzaliwa watoto wakiwa walemavu. Baadhi huzaliwa na vitanzi maungoni. Kitanzi chaweza kujizamisha katika ngozi laini ya tumbo la uzazi. Kitanzi husambaza mwilini sumu ya shaba. Kitanzi kinasababisha maumivu ya miguu na uvimbe wa miguu. Kitanzi kinasababisha kukosa hamu ya tendo la ndoa.
Kuna hatari za baadaye.
Hatari za baadaye zinaeleza kwamba ingawa wanawake wengi wanapoacha kutumia vitanzi wanaweza kupata ujauzito baadaye, vitanzi vimeweza kuwa na athari kubwa sana juu yao. Ikiwa ukuta wa tumbo la uzazi utadhurika, utavimba au utachanika, mji wa mimba na mirija ya uzazi vinaweza kuharibika na kuathiri uwezo wa kupata ujauzito. Pale ambapo madhara ya kitanzi yamekuwa makubwa, inabidi kuondolewa kizazi.
ambapo mwanamke hataweza tena kupata mtoto. Pia chachu bandia zinazokuwepo kwenye kitanzi zinasababisha uchelewaji wa kupata hedhi na uzazi baada ya kuondolewa vitanzi.
Nashukuru. Wakati unasema hii kuondolewa vitanzi, nimekumbuka kule Zambia ambako wanawake walisema kwa kweli kule wenyewe wanawekewa vile vitanzi na vipandikizi wanawekewa bure, lakini vikisha wadhuru, wanaporudi kutaka kutolewa wanasema haiwezekani.
Ndio. Kabisa.
Kwanza lazima kitanzi au kipandikizi kibaki mahali pake mpaka muda wake.
Ndio.
Pili, umeharibu fedha ya serikali, sababu umewekewa bure na serikali imelipia, imegharamia vile vipandikizi vile.
Aha.
Sasa wewe vinakudhuru, unasema nitoeni, nitoeni, unaharibu fedha ya serikali na mambo kama yale. Sasa sijui kama hapa hali iko namna hivi hivi.
Hapa vile pia mwenyekiti, mimi nimepata shuhuda mbalimbali kupitia simu na wanawake walinipigia wakaniambia kwamba wameweka kipandikizi na kimeleta shida. Waliporudi kule waambiwa muda wake haujafika, yani nenda ukasubiri miaka 5 itimie. Na huyu alienda tu baada ya mwaka mmoja, aliweka kipandikizi kikamletea shida, akarudi kwenda kutolewa, akaambiwa nenda baada ya miaka 5 ndo urudi. Ni vitu ghali, wanaambia vinanunuliwa kwa dola, kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ghali. Basi yule mama akarudi akaendelea kuumia.
Yaani dola ni muhimu zaidi kuliko afya ya mtu. Yani mateso ya mtu sio haina thamani kuliko ilivyo thamani ya dola.
Unaona eh? Lakini anasema kilichomuokoa, anasema alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa sister, lakini alikuwa amesomea fani ya uganga. Kwa hiyo akachukua vifaa vyake akaja akamtolea nyumbani. Lakini kule hospitalini walimkatalia kabisa, wakamwambia hivyo ni dola, ni ghali.
Sijui tuseme ni ufisadi, ubeberu, sijui tuite namna gani, lakini ni mambo ambayo yanakiuka haki za binadamu. Haki ya msingi ya binadamu mojawapo ni kupata afya bora. Sasa kama unampa mtu dawa halafu inamdhuru, mimi nifikiri yeyote anayefanya vile inapaswa afungiwe. Lakini basi ngoja tusongee zaidi, tuwakaribishe wenzetu ambao wanatusikiliza. Nina hakika wana mengi ya kutushirikisha, pengine kutoa shuhuda, na halafu basi wakati tunajiandaa kwa vipindi vyetu vingine vya baadaye vya mpango. Basi wapendwa mnaosikiliza, sisi nadhani tuachie hapa, tuna mengi ya kuongea, lakini ngoja tuachie hapa ili na nyinyi pia mpate nafasi ya kushiriki nasi katika kipindi hiki. Nitafurahi kupata wale waliotoa ushuhuda, waliotumia vipandikizi au waliotumia vitanzi na madhara waliopata, ili tupate nafasi ya namna bora ya kuweza kuishauri hata serikali au hata yeyote yule. Na sisi tuna bahati kwamba tuna vituo pia vya kuondoa hivyo vipandikizi na hivyo vitanzi, tena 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 tunaondoa bure, hamna hata gharama. Basi wapendwa, dada Happy, sisi tuko tayari hapa, tunasubiri michango ya wenzetu. Karibu.
Niwashukuru sana studio namba 2 kwa maelezo na kumjuza msikilizaji nini maana ya vipandikizi, lakini uwekwaji wake na madhara ambayo yanatokana na vipandikizi pamoja na vitanzi. Jamani, siku zote tunaambiwa sikio la kufa yani alisikii dawa.
Kwa kweli.
Na yani tunajimaliza sisi wenyewe ingai tunajiona tunavuna, yani tunaenda kununua ugonjwa kama saratani. Umeona hilo gazeti ambalo umesema wameandika saratani, unajua kabisa kumbe nikitumia hii nitapata saratani, lakini bado unaendelea kwenda kununua na kuendelea kuwekewa. Kwa hiyo tunaona kwamba tunajitafutia wenyewe madhara, tunajitafutia wenyewe maradhi. Kwa sasa imefika kama ambavyo nisema kipindi kilichopita, imefika wakati wewe mwenyewe unajua sisi ndio waathirika wakubwa, kina mama, kina dada, sisi ndio tunaotumia na sisi ndio waathirika wakubwa tunaopata maumivu na tunaoumizwa na vitu kama hivi. Sasa imefika wakati wa kujisimamia sisi wenyewe, na sio kama kila kitu ambacho tunaletewa tunaambiwa kimegharamiwa, kimenunuliwa kwa dola. Dola ni bora kuliko uhai wangu. Uhai wangu unaweza kununua kwa dola ngapi? Kwa hiyo sasa sisi akina mama tukae na chini sasa tuwazue kwamba sasa tumechoka kufanywa sisi ni kituo cha majaribio. Kila kitu tunajaribiwa, kila kitu jaribia mama, jaribia mama, vidonge jaribia mama, vitanzi sijui vipandikizi jaribia mama. Yaani ilikuwa sijui hivi vitanzi vinawekwa namna gani, lakini hapo Dagrisa hivyo ongea nimejua kumbe ndo anawekaga penyewe hivi.
Kwa hiyo ni wakati sasa kina mama, ni wakati sasa kina dada kunyanyuka na kujisimamia wenyewe. Toa ushuhuda wako kama kweli umeumizwa na vitu kama hivi, na kama ambavyo mwenyekiti amesema vituo vipo, na juma ambalo linafuata tutaelekezwa namna gani ya kuweza kupanga uzazi kwa njia ya maumbile kabisa. Kila mtu ambaye ameagizwa, yani tumeagizwa tuje na madaftari na makaratasi na vinginevyo, tuwe navyo ili tuende sambamba, ili somo lisitupite, ili tuondokane na maradhi ambayo yanatupata kupitia vipandikizi, vitanzi, sindano na dawa za kuzuia ni vidhibiti mimba tunaviita. Alafu yani mimi kuna kicheko, yani nachekaga sana wanasema utasikia tu vimaudhi vidogo vidogo. Yani vinanikera sana mimi kuna eti vimaudhi kidogo kidogo wakati ni viendelevu, afu unaniambia kidogo kidogo. Haya, msikilizaji, karibu tushiriki kwa pamoja. Tupigie simu kama utakuwa na swali, kama utakuwa na maoni, lakini kama utakuwa na ushuhuda kwamba wewe ni mmojawapo wa uliyetumia, tuambie, hata usipotaja jina lako tuambie, alafu sisi tutajua namna gani. Nia yetu ni kusaidiana na kuwekana wote pamoja kuweza kumjua, turudi Edeni kule Mungu ambapo ametuwekea, turudi, Mungu ametupa njia sahihi tu ya kuweza kutumia. 022 277 1734 na 0784313587. Kuna mtu hapa katuma ujumbe anasemaje? Pro Life ni kipindi kinachotetea uhai. Sasa ni vizuri basi mkawa na vituo vya kulelea watoto wanaotupwa na mama zao majalalani. Huo ni ushauri ameutoa.
Nadhani ushauri mzuri sana na tuko tayari, nadhani tuchukue hiyo kama changamoto kwetu, na nadhani basi ngoja tuone namna gani tuweze kupata vituo kama vile vya kulelea hao watoto ambao wanatupa majalala.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tunacho kituo kimoja kule Mbeya ambako mpendwa wetu Ana Kasile anakiendesha. Kwa hiyo kama mmoja anapata shida ama umeokota mtoto hajafa ni mzima, tuujulishe ili sisi tuweze kumsafirisha kwenda kwa dada Ana Kasile, atalelewa pale. Ni kituo kizuri sana.
Asante sana mwenyekiti. Hello.
Halo,
Habari yako?
unaongea na Bahati.
Baraka, tunaomba upunguze sauti ya redio.
Nipo Gongo la Mboto, maeneo ya Ulongoni kwa Berege dukani,
Karibu katika kipindi.
na nilikuwa nasema kwamba hiyo utoaji mimba ni vibaya sana. Kwanza ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu, ni vibaya sana, ni kumkufuru Mungu. Kwa hiyo ningeomba tu wale ambao wanatumia tuache.
Haya, asante.
Asante.
Hello. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, mpendwa wangu, karibu.
Asante, naitwa Papi Kichungu toka parokia ya Chala, jimbo la Sumbawanga. Ndio, nimewasikia vizuri sana. Sasa nilikuwa nauliza kwani mwenyekiti hawezi kwenda Wizara ya Afya akaongea nao badala ya wao kutumia nani vipandikizi na nani kusambaza vijijini, yeye ndio atembee vijijini kutuelimisha ili kutumia njia ya asili.
Yani,
Alafu na
Endelea.
alafu nilikuwa nauliza hivi, kipindi wiki iliyopita nilisikia ni kama nasema kuna vijitabu vya kuelezea juu ya madhara alafu na juu ya kutumia uzazi wa mpango kwa njia ya asili. Sasa mimi niko huku mbali, naweza nikapataje?
Mwenyekiti, karibu.
Asante. Wizara ya Afya tunakwenda mara nyingi, tunashauriana, lakini kwa sababu nchi ni nchi huru na kila mmoja anafanya analoweza kulifanya ili mradi havunji sheria, basi ni juu ya wewe ambao unatusikiliza kufanya uamuzi wewe mwenyewe kwamba hey, hiki nimetumia kimenidhuru, ngoja niache.
Ndio.
Lakini hakuna mtu atakayekwambia sasa njoo njoo, acha acha acha. Sisi wajibu wetu ni kukuelimisha wewe ufahamu na uchukue uamuzi wewe mwenyewe. Na kuhusu vijitabu, ndugu yangu Patrick kutoka kule Mpanda, vinaitwa Vidhibiti Mimba, Ahadi Hewa, Kapu la Machozi, Fuata Njia ya Mungu, na kingine viko viwili kwa kweli tunauza kwa mara moja, kinaitwa Laana ya Utoaji Mimba na Uponyaji wa Ndani.
Laana.
Vitabu hivi kila kimoja kinauzwa shilingi 3,000, na halafu kama unataka kukipata unatuletea fedha kwa njia ya M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, alafu unaandika anwani yako kamili ili sisi tukishapata zile pesa, na nina hakika utakuwa umetuwekea na pesa ya posta, tutakufungia vile vitabu na kutumia kwa njia ya Posta, utavipata bila wasiwasi. Wenzako huko nyuma walifanya vile, wamevipata vitabu vyao. Kwa hiyo ndugu yangu Patrick, tumia njia hiyo, au kama unadhani kwa njia ya basi inafaa, tushauri tu ni basi gani tuweze kukutumia. Ila sasa usafiri wa basi una gharama kubwa kidogo kuliko kwa njia ya posta.
Asante sana mwenyekiti kwa kuweza kumjibu msikilizaji wetu. Hello? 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 Hello?
Hello.
Hey, habari yako?
Habari ni nzuri dadangu.
Karibu katika kipindi.
Asante. Mimi moja kwa moja naingia katika mpango kamili, kwa sababu hamasa kubwa na jibu kamili ambalo linaonekana ni jibu moja mbele yetu sisi wanadamu.
Mm. Mm.
Jua kabisa hasa mwanadamu, aidha wewe unayesikiliza Radio Maria kwa sasa hivi, mpango mkubwa na hamasa kubwa kama nilivyosema, mpango wa uzazi kwa kufuata maumbile.
Mm. Mm.
Najua kuna kipengele kimoja nataka nikigusie ili mwananchi akisikilize.
Mm.
Ni njia iliyowekwa na Mungu katika mwili wa mwanamke, ambapo ametofautisha siku za uzazi na siku zisizo za uzazi. Wajibu wetu katika ndoa ni kutumia njia hii ama kwa kupata mtoto ama kwa kuahirisha kupata mtoto au kujenga umoja wa miili na mioyo kwa njia ya tendo la ndoa. Mungu ametoa njia hii kama zawadi kwa mwanadamu kwa sababu yeye anaangalia mwili wa binadamu kama hekalu lake, na kwa njia hiyo anamwepusha binadamu na madhara yatokanayo na vidhibiti mimba ambavyo kuharibu hekalu hilo. Sasa kumbuka kabisa, wewe mwanadamu unaenda kutumia kitu kama kile, ni kitu ambacho kina athari kubwa sana. Kwa hiyo mwananchi mwenzangu, lazima uangalie sana, kwa sababu yaani jinsi ya maandiko yalivyoandikwa haya, ukifikiria kwa umakini, enda ikawa umeshamkosea Mwenyezi Mungu sehemu kubwa sana kwa neno, kwa kitu cha kupumbazwa na hao madokta au manesi kutumia vile vitu. Dadangu, mimi nakuhakikishia kabisa kuna watu wanahangaika vijijini na bado tunasaidiana mawazo, na mpaka dakika hii najua mpaka kuanzia siku ya Jumanne nitakuwa na mmojawapo ambaye anaweza akatoa ushuhuda wake ili kuwaelezea na wenzake ili wajue kwamba madhara yake ni kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo dada, mimi nashuka chini, ila kubwa zaidi unayoongea naye ni Ruben Mshambia au Baba Kwabi ndani ya kijiji cha Msingi Msingi, wilaya mpya Mkalama, Singida.
Asante.
Dadangu.
Asante sana. Huyo ni msikilizaji kutoka kule Singida, tumemsikia na kuna sehemu alikuwa na nukuu. Basi tunamshukuru kwa maoni hayo ambayo ameweza kuyatoa. Halo,
Neema, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyote.
eviwe pia nawe, karibu.
Asante dadangu. Mi nafikiri katika swala hili la ndoa, nafikiri ni watu kutokupata elimu. Ile elimu sasa wanawake unakuta labda pengine zile siku zake hazijui vizuri, ndio kitu kinachochangia watu kama hao, unakuta anatumia vipandikizi pamoja na kitanzi. Sasa nafikiri labda pengine muongeze elimu kwenye zile siku, ili mtu aweze kugawanyisha zile siku zake, labda siku hii na siku ni safe day, unsafe day, ili aweze kujua namna ya kujipanga yeye ili kuepuka ili swala ambalo limekuwa ni tisho katika familia ambalo limeua watoto wengi sana.
Nadhani tutamshukuru kwa maoni yake. Tumepanga miezi miwili na nusu kuongea somo hilo, na nadhani atakuwa katika redio na huyu ni mwelewa kutosha, basi utatusaidia pia kuwaelimisha wengine. Lakini hatuzungumzi juu ya safe day wala unsafe day. Kwa Mungu hizo siku hazipo. Kwa Mungu ameumba uzazi na ni juu yetu sisi kuutumia ama kupata mtoto au kuahirisha kupata mtoto.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hakuna Mungu akusema kwamba hizi siku za uzazi ndio siku za hatari. Hapana, ni njia takatifu sana, ni njia zinazofaa kwa ajili ya kupata mtoto. Na zile siku ambazo kama mwenzangu Ruben alivyosema, zile siku za ukavu ambapo mwanamke hawezi kupata mimba, Kwa kweli nadhani ndio zingekuwa siku za hatari, lakini hatusemi siku za hatari siku mbaya.
Mm. Mm.
Ni siku ambazo wanandoa wakikutana wanafurahiana, wanajengana katika umoja wao wa ndoa na umoja wao wa miili pasipo kupata mtoto. Kwa hiyo ni kama mwenzangu aliyekuwa anachangia, tutafanya hivyo kama anavyosema, atapendekeza, tunasema hivyo, na tumepanga kwa ajili ya kipindi hicho kufahamu siku za uzazi na zisizo na uzazi.
Mm.
Tumezipa vipindi viwili, yaani katika Radio Maria itakuwa kama Jumanne hii na Jumanne ijayo. Tunaongea jambo hilo tu ili mtu aweze kutambua vizuri, na nina hakika tutasaidia wengi.
Mwenyekiti, hivi kuna vidonge vinaitwa vya dharura?
Ndio vya dharura vipo, ni tumetafsiri sisi, lakini kwa Kiingereza ni emergency contraceptives.
Ah. Mm.
Vidonge hivyo kazi yake sio kupanga uzazi, kazi yake ni kuua mtoto ambaye tayari amekwisha tungwa mimba.
Mm.
Ndio kazi yake, sio kupanga uzazi. Vinamezwa
Kuna mtu hapa alikuwa ameuliza, anasema mbona hamjaeleza na kusema madhara juu ya vidonge vya dharura ambavyo humezwa ndani ya siku 3 baada ya kufanya ndio.
Sawa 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 kabisa. Vinamezwa siku 3, yani masaa 72 baada ya kufanya tendo la ndoa au la ngono ambalo unajua unasema ambalo halikuwa na kinga.
Mm. Mm. Mm.
Madhara yake mpendwa, ni kama tuliongea kuhusu misoprostol, tumeongea wiki mbili tatu zilizopita jinsi inafanya kazi hivi vidonge vya kuua watoto.
Mm.
Labda kama utapenda tunarudia tena wakati mwingine.
Mm.
Vidonge hivi vya tahadhari vina madhara makubwa kwa mwanamke, sana sana, makubwa sana, vinaharibu sana maumbile na hata uzazi wa mwanamke.
Asante mwenyekiti, naomba kwa ruhusa yako nipokee simu moja.
Karibu.
Hello, habari yako?
Halo. Ha? Salama kabisa bwana.
Karibu katika kipindi.
Unaongea na Diule Diule wa Igumbilo Chimali Mbeya.
Karibu.
Mimi naona hivi, mengine madhara yanachangia na sisi wenyewe wanaume.
Mm. Karibu.
Wanaume tunawashika harambee wanawake, na ndio maana wanawake wanapata kuwewezeka, wanaenda kuchukua madawa.
Mhm.
Nilikuwa nasema hivi, na sisi tukae vizuri na wake zetu, tupange uzazi wetu kwa imani ya Mungu, ili inakuwa vizuri.
Mm. Mm. Ndio. Sawa.
Na achala ni ndio hivyo.
Asante.
Wanaume jamani, tujihadhari jamani, tukae vizuri na wake zetu.
Asante sana.
Mambo mengine.
Aya. Mwenyekiti.
Mimi nimefurahi sana. Amesema, ameongea maneno mazuri na ndicho kilio cha wanawake wengi kwamba wanawake hawa wanaume hawa kwa kweli wanatupeleka mchaka mchaka.
Yeah. Yeah. Mm.
Ndivyo nadhani ndio amesema. Yaani ni kama vile harambee, ni kama vile wanaume tumeshindwa kujiheshimu, tumeshindwa kutoa nafasi kwa ajili ya wake zetu, nafasi ya kupumzika.
Mm. Mm.
Na hii kama anavyosema mwenzangu Dule Dule ni jambo baya. Lazima tujifunze kuwa na nidhamu katika maisha yetu ya ndoa.
Mm. Mm.
Na juma lijalo tutakapokuwa tunaeleza hii njia ya maumbile hii, kama ambavyo mwenzangu Ruben alivyonukuu pale mwanzoni, tutaanza kueleza hatua kwa hatua, lakini tukitoa tahadhari ya wanaume au waume ndani ya ndoa kuwa na nidhamu ya maisha ya tendo la ndoa.
Mm.
Njia hii pia bado tunafundisha, utagundua kwamba inaondoa nafasi ya uasherati, yani nafasi ya uasherati haipo tena, kwa sababu ni njia ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia.
Mm.
Sasa naona saa zinakwisha sana, nitaka nirudie tena ile mahitaji yangu ya wiki ijayo, ili basi mtakapokuja muwe, mtakapofungua kuja tena, mtakapofungua Radio Maria
Ndio. Tutakuwa darasani, tutakuja shule.
unajua kama darasani, kwa kweli hasa ndio hilo, nafikiri niko darasani sasa. Basi wapendwa, mnatusikiliza, juma lijalo tunaanza kuongea kwa kina.
Mm.
Tunataka mpaka mwisho wa kipindi, mpaka mwisho wa somo lenyewe, kila mmoja aweze kutumia njia hii.
Mm.
Basi kwa ajili hiyo mlete vifaa vya kusomea.
Mm.
Yaani muwe na vifaa hapo mlipo, muwe na vifaa vya kusomea, muwe na daftari kubwa, napendekeza mimi ile kubwa kwa sababu utaandika mengi.
Mm. Mm.
Uwe na makaratasi makubwa meupe yasiyo na mistari, au hata kama yenye mstari sio mbaya, lakini yasiyo na mstari mazuri zaidi, meupe ni mazuri zaidi ya kiwango cha A4. Ukipata yale makubwa zaidi, unaita ni yale flip chart.
Flip chart.
Zamani katika shule ilikuwa inaitwa Manila, Manila ni mazuri zaidi. Uwe na rula, uwe na penseli, uwe na kalamu za rangi na maka peni au maka peni, uwe na ballpoint pen. Na nyumba yako pale unapokaa Ningetamani pasiwe na yani, usiku hiyo utakapoanza kipindi, jiweke katika mazingira ya darasani, pasiwe na usumbufu, watu wanapita pita wanaongeongea. Hebu chukua nafasi kwenye hakika utakuwa na meza ya chakula. Wale wenzangu makasisi, wale mapadre na wengineo watawa na wengineo, ninadhani mtakuwa na meza. Basi muwe na meza pale ya kuandikia, yani mnaweka pale karatasi zenu, mnaandika pale tayari kwa kuanza safari ndefu ya kufuata mpango wa Mungu katika masuala ya familia, katika masuala ya maisha ya ndoa takatifu. Basi mpaka juma lijalo, mkiwa katika matumaini na mategemeo hayo, ni waalikeni nasi tuko tayari kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nikushukuru sana mwenyekiti Mzee Hagamu, nikushukuru pia dada Grace kwa somo hili ambalo mmetufundisha kwa siku ya leo, madhara yatokanayo na vipandikizi pamoja na vitanzi. Ninaamini wote ambao wametusikiliza, baba pamoja na mama, watakuwa wamechukua tahadhari kuhusiana na haya madhara ambayo yanatokana na hivi vipandikizi pamoja na vitanzi. Na wito wangu kama ambavyo napenda kusema, tubadilike akina mama, tuache kukumbatia vitu ambavyo vinakuja kutuumiza sisi wenyewe baadaye, alafu matokeo yake inakuwa ni mjukuu, ni majuto kwamba ningejua nisingetumia, lakini sasa ndo ninge inatangulia. Niwashukuru sana, mimi niwatakie utume mwema huko mnapokwenda, na tuendelee kupiga vita haya matumizi ya vidhibiti mimba.
Asante sana.
Asante. Nimshukuru sana msikilizaji ambaye amekuwa pamoja nasi, ambaye amepiga simu, lakini aliyetuma ujumbe mfupi wa maandishi. Ninasema asante kwenu, Mungu awabariki. Kwa niaba yake mwenyekiti Mzee Hagamu pamoja naye dada Grace, mimi naitwa Epinesi, nikutakie siku jioni njema yenye heri na baraka tele. Lakini pia ninachukua nafasi hii pia kukushukuru msikilizaji ambaye tumeweza kusafiri pamoja tangu pale asubuhi. Nimshukuru mtangulizi wangu Agnes Shewihiza, nimshukuru sana ambaye tumesafiri naye tangia ile asubuhi. Nimshukuru Bigita Msasalaga, ni washukuru familia nzima ya Radio Maria ambayo tuweza kusali nao pale mchana ile sala Malaika Bwana na sala za mchana. Mungu awabariki. Na wale wote ambao nimeshirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, niwatakie jioni njema na mbaki salama. Ninakuacha katika mikono salama, mikono safi kabisa ya Fernando Musa ambaye naamini mtasafiri naye mpaka hapo kesho. Karibu na Mungu akutangulie.
Asante sana Happiness Mlewa. Nitumie tu fursa hii pia kumkaribisha msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, tuunganike pamoja kama alivyosema Happiness Mlewa kuanzia hivi sasa itakapohitimia.